Watu wanahitaji majibu kutoka kwa wachungaji. Kuna wachungaji, kuna baadhi ya wachungaji hawana majibu kwa Wakristo. Tunalalamika kwamba mbona Wakristo wanahama, mbona Wakristo wanahama? Wanahama kwa sababu hawapati majibu. Mkristo anamwendea mchungaji, ana matatizo, anahitaji kuombewa, anasema John, hebu njoo umuombee. Yeye hawezi kuomba. Mama Mwakifuna, njoo uombe. Yeye hawezi kuomba. Mchungaji wangu mmoja akasema hospitali ziko huko nyingi na mazahanati, kwani mimi nimekuwa hospitali? Wapelekeni hospitali. Kanainuka kainjilisi, kamesoma miezi 6, kana kanyaga pepo kwa jina la Yesu, kwa jina, kanachukua Wakristo wao kanapeleka kule kwenye ushirika wanaoomba. Mwankuga waongoze wachungaji wawe ni waombaji. Na mwingine anasema mimi sina kipawa. Ukimfuatilia ikifika saa 9 yuko kutazama mpira, yuko kutazama mpira wa Simba na Yanga. Mungu ataleta kipawa cha kuomba, wewe uko kwenye mpira wa Simba na Yanga. Ndiko kuletea kipawa cha kuomba kule. Akuletee kipawa cha kutoa mapepo, wewe uko kwenye ushabiki na washabiki wa timu za mpira. Ndiko atakuletea. Wachungaji tushirikiane, tumeitwa kumuomba Mwenyezi Mungu. Tuungane na mchungaji Mwankuga kumuomba Mwenyezi Mungu. Tuwaombee watu, tujibu matatizo ya Wakristo. Wakristo wasione sababu ya kuhama, kwa sababu wakiwa katika kanisa hili wanakula, wanashiba. Kama hawali, si waende mahali pengine wakale. Wanapowasibisha Wakristo sasa hivi hawana utani, wanafanya utafiti, wanafanya kila kinachofanyika, wanakijua leo, wanajua hapa pana ubabaishaji. Kama pana ubabaishaji, watatafuta mahali penye neno la Mungu la uzima. Watamtafuta Ezra alipo, anayeungama, anayeomba, ambaye yuko serious na kazi ya Mungu. Kama wewe umekaa kwenye ushirika kama part time, wataondoka. Haitakiwi kanisa hili liongozwe na watu ambao wako kwenye part time. Lazima tulihubiri neno la Mungu lililo hai. Na Mwankuga ndiyo kiongozi. Mwankuga ndiye kiongozi. Tumtie moyo, tushiriki.